Naitwa Shaibu Ndemanga, mkuu wa wilaya ya Bagamoyo. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wana Bagamoyo kwa kazi kubwa wanazofanya za maendeleo. Lakini wote tumekubaliana kwamba Bagamoyo ni mji wa utalii. Tunapokea watalii wengi. Tunazo hizo sifa za watalii kuja Bagamoyo, na kama mnavyokumbuka hata Mheshimiwa Rais kwenye filamu ya Royal Tour, kati ya maeneo ambayo alitembelea ni pamoja na Bagamoyo. Na kwa maana hiyo tarehe 9 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2024, napenda nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana Watanzania wote, hasa hasa wana Bagamoyo wa maeneo mbalimbali, vyuo, shule, wa maofisini na taasisi zingine zote kujumuika pamoja katika viwanja vya shule ya msingi Magomeni, ambako tutakutana pale saa 12 asubuhi. Tutafanya jogging ya pamoja ya kilomita zisizozidi 5, alafu tutarudi pale uwanjani. Hii ni katika kufanya mji kwanza, afya ya kila mwana Bagamoyo lazima iwe imara. Lakini pili ni lazima tuwe tunajumuika kwa pamoja kutafakari mambo yetu yanakwendaje katika mji wa Bagamoyo. Tushiriki kwa pamoja kwa sababu pale tutapata fursa pia ya kushauriana baadhi ya mambo ambayo tunadhani tukiyafanya kwa pamoja Bagamoyo yetu itasonga mbele kwa kasi sana. Bagamoyo ni sehemu nzuri sana ya kufanya utalii. Tuna mbuga ya Saadani kule ambako tuna wanyama wengi. Lakini ukienda mbuga ya Saadani unapita pia kwenye kiwanda cha sukari cha Bagamoyo ambacho chenyewe tu kiwanda chenyewe na aina ya umwagiliaji wa miwa unaofanyika pale ni utalii tosha kabisa. Ni teknolojia mpya ya kisasa duniani ambayo inatumika kumwagilia miwa pale kabla haijaenda kiwandani. Tunayo magofu ya kale hapa Bagamoyo. Tuna ofisi ya zamani sana ya magavana huko ambao sasa hivi ndio sisi tunajiita wakuu wa wilaya, nzuri sana pale, na Mheshimiwa Rais ameikarabati kidogo kuwezesha kuwa na muonekano mzuri usiopoteza muonekano wake wa asili. Tuna soko, unajua watu Bagamoyo, watu walikuwa wanachukuliwa Tabora, wapi maeneo mengine ya Tanzania, wanasafiri kwa miguu wanakuja Bagamoyo ili wasubiri usafiri wa kwenda kuuzwa nchi za Uarabuni. Lakini tunayo maboma mengine ya zamani ambayo yalikuwa yanatumika na Waarabu na watu wengine na watu watawala wengine. Tunayo makanisa ya zamani yaliyojengwa zaidi ya miaka 100. Kwa hiyo ni maeneo mengi sana. Tunazo hoteli nzuri za kitalii, hoteli nzuri ambazo ukifika unaona kabisa kwamba umefika mahala ambapo kweli unakuja kutuliza moyo wako. Lakini lazima wakumbuke kabisa kwamba Bagamoyo ndo tuna chuo kikubwa cha sanaa na utamaduni, TASUBA. Ni chuo ambacho kinazalisha maafisa utamaduni, maafisa michezo na wote wanaoshiriki katika sanaa kwa kiasi kikubwa sana. Tunazo shule za msingi za zamani sana hapa Bagamoyo ambazo ukifika mwenyewe unaona, ukipata historia hizo shule. Tunayo maeneo ya Kaole, lazima ujue Kaole iko Bagamoyo. Ukifika pale Kaole utaona. Lakini tunayo maeneo ya ibada ambayo ni ya kihistoria. Tunayo misikiti ya kihistoria Bagamoyo. Tunayo misikiti kama watu hawajui, tuna misikiti hapa Bagamoyo. Hata ukiingia na simu yako hujaizima, ukiingia mle ndani upate network. Yaani wale watakaofanya jogging tukitoka hapo tunapita kwenye maeneo hayo, tunayaona, tunapata na maelezo. Tutakuwa na watu ambao wanatuongoza. Tunao watu wa Malikale, tunao watu wa TFS ambao wamekabidhiwa baadhi ya majengo ya zamani kuyasimamia, na tunazo hoteli ambazo ni za kihistoria ziko Bagamoyo. Kwa hiyo nawaalika wana Bagamoyo na Watanzania wote kushiriki kwenye siku maalum ya jogging, tunaita mbio za polepole. Bagamoyo imepakana na bahari ya Hindi, tena bahari kubwa, sio mkondo wa bahari, ni bahari kubwa. Kwa hiyo sikio tutapita hayo maeneo yote ya bichi, tutafanyia mazoezi huko wengine. Tunataka siku ya tarehe 9 tuionyeshe dunia kwamba sisi tuna kitu gani ambacho tungependa watu waje wakione.